Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa, lengo na madhumuni nimekuleteni biashara, na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti liloko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Hili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 200 za Waislamu wa eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wa sallim allahumma kathira ala rasulillah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi liqa'illah. Amma ba'd. Tumekutana tena leo kwenye darasa jipya, na kabla tujaanza darasa la leo, naomba kuwakumbusha wale ambao wana uwezo watusaidie tupate vifaa vya kurikodia na vifaa vya kurusha matangazo. Tumeomba msaada, tunahitaji milioni 10, lakini mpaka sasa hivi tuna milioni 3. Na sio lazima tupate pesa kwa watu ambao wana uwezo wa kutupa misaada, aidha iwe ni kamera za kisasa au iwe ni laptop za kisasa au iwe ni simu ambazo zina uwezo wa kurekodi na kutunza kumbukumbu kwa muda mrefu. Hayo yote tunahitaji. Baada ya ombi hilo, darasa linalokuja ni kumtoa jela aliyedhulumiwa, kumtoa jela aliyedhulumiwa. Duniani kuna watu wanapata mitihani kwa aina tatu. Kuna watu wanapata mitihani kwa aina tatu, kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, kuna watu wanapata mitihani kwa sababu wameisababisha wao wenyewe. Wama asabatihim min musiba illa bima kasabat aydihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawapati watu na matatizo isipokuwa wameyasababisha wao wenyewe. Hii ni ya kwanza, inampata mtu mtihani kwa njia ya kwanza. Njia ya pili, kuna mtu anapata mtihani ibtilaan min Allah, ni kwa ajili Mwenyezi Mungu apate kumjaribu tu, apate kumpa majaribio. Na aya zinazothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atatujaribu zipo nyingi kwenye Qur'an. Hii ni aina ya pili ya mtu kupata mtihani, na hii iliwakumba wacha Mungu wengi, kufungwa, kupigwa, kuhamishwa kwa mitihani kwao. Lakini kuna janga linampata mtu dhulman wazura, kwa kudhulumiwa na kusingiziwa. Kadhulumiwa na kasingiziwa, anapata mtihani tu, kama vile alivyokuwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kapata kusingiziwa tu, wala hakuwa na hatia yoyote. Sasa tunaleta somo kumtoa jela aliyedhulumiwa. Hii sio kwa aliyetenda kasababisha kosa mwenyewe, ni kwa ajili ya mtu aliyedhulumiwa. Sasa iwe ni mimi mwenyewe, iwe ni wewe, iwe ni ndugu yako, Kadhulumiwa, kasingiziwa jambo hajalifanya, kama vile akina Juraiju walivyosingiziwa. Mifano iko mingi ya wacha Mungu. Sasa ili umtoe jela utatumia nini? Dua ziko nyingi, lakini mimi ninakupa moja, na dua yenyewe ni aya mbili tu, ni aya mbili zilizomo katika Suratul Anbiya, aya mbili zilizomo katika Suratul Anbiya ambazo zinamzungumzia Nabiullah Yunus alayhi salam. Aya hizo ni hizi: wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Ni Surat Mu'minina aya 87 na aya 88. Ikitokea mtu amedhulumiwa, huyu anatakiwa apiganiwe ili aepukane na dhulma. Sasa edha ndugu yako au mtu kaja kwako anataka haja hiyo, ndugu yake amedhulumiwa, amefungwa, au kama hajafungwa yuko mahbusu. Aya ni hii, unatakiwa uisome mara 1000 kwa kila siku, uisome mara 1000 kwa kila siku, na inaanza siku moja mpaka 21 mpaka 40, kutegemea na mazingira. Kuna mtu anakuwa kakamatwa mpaka hajulikani alipo. Mazingira haya utasoma kwa muda mrefu. Lakini kuna mtu kakamatwa lakini hajulikana, yuko gereza fulani, yuko maeneo fulani. Huyu unaweza ukasoma hata isifike siku 21. Lakini ni vizuri kuzingatia maelezo ya wataalamu. Wanasema vizuri ukasoma siku 21 au siku 40 kuzingatia na mazingira. Sasa unaisomaje? Unasoma hivi. Hiyo aya ya 87 utaisoma yote. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni aya 87 hiyo. Fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunji. Ukifika hapa humalizii lile mu'minin, wa kadhalika nunji, unamtaja yule mtu fulana ibna fulana, kama unafahamu jela aliyopo au mabusu unaitaja. Wakadhalika nunji fulana ibna fulana minasijini kadha, unaishia hapo. Wadhanuni idhaba mughadiba fadhana nakdara li fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina fastajabna lahu wa najaynahu minal ghami kadhalika nunji fulana bin fulan minasijini kadha. Utasoma kwa mtindo huu mara 1000. Utasoma kwa mtindo huu mara 1000. Bifadlillahi wa birahmatihi, huenda hata siku 21 zisifike kama unasoma kwa zile sifa za usomaji wa dua. Kama utasoma kwa sifa za usomaji wa dua, kwa sababu kuna sifa za usomaji wa dua na sifa za msomaji wa dua. Kuna sifa za usomaji na kuna sifa za msomaji. Ukiwa nazo ukisoma haitafika. Sasa inawezekana ukawa kusoma hizi aya zote zinakupa uzito. Nakupa njia nyingine ya pili. Ukisoma hizi aya hivi nilivyokuelekeza ni nzuri zaidi, lakini inawezekana kwamba wewe inakupa uzito. Kumbuka somo letu ni kumtoa jela aliyedhulumiwa, aliyeonewa. Sasa kusoma hivi mara ya kwanza, hivi nilivyoeleza mara ya kwanza inakupa shida. Sasa soma hivi: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha, utasoma mara 1000. Lakini ukimaliza hapo utatia nia, Halafu utasoma la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 1000 pia. Naomba nirudie hapo. Ikiwa kusoma aya 87 na 88 hutaweza kwa utaratibu ule, na pale unaposema wakadhalika nunji, sio lazima useme Kiarabu, unaweza kusema tu Kiswahili. Kadhalika nunji fulani bin fulani atoke katika jela, katika gereza kadhaa au jela kadhaa, hivyo. Sasa hii kusoma aya mbili huwezi, soma maneno yaliyomo kwenye aya hiyo hiyo ya 87, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha, mara 1000. Utatia manuizi hapo, halafu utaleta la haula wala quwwata illa billahi al-azim, la haula wala quwwata illa billahi al-azim, la haula wala quwwata illa billahi al-azim, la haula, mara 1000 unatia nia kwa siku zile zile nilizotaja 21, au unaweza kupiga mpaka 40. Bifadlillahi wa birahmati wa bibarakati alqur'ani alkarim, huyo ndugu yako atatoka, atatoka. Na kama hata wewe umepewa pesa usome, Mwenyezi Mungu atakustiri, huyo mtu atatoka. Hili ni somo letu linaishia hapa, kumtoa jela aliyedhulumiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.